Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibuni kwa mara nyingine ndugu zangu wapendwa mnaotufuatilia, karibuni katika mwendelezo wa mada zetu mbalimbali, na leo inshallah nakusudia kuzungumza jambo muhimu sana ambalo naomba usikivu wako na umakini wako. Ukisoma kitabu Intabih Dinuka fi Khatar, kitabu maarufu ambacho kimeenea na kimetungwa katika nyakati hizi, ukurasa wa 30, Abu Abdullah Alawi katika kitabu chake hiki ambaye ndo mtungaji Sheikh anasema wakati akitetea hoja ya kufaa kwa maulidi, anasema walladhi yaz'umu tahrima kulli shay'i lam yakun bi'ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam kaifa yu'adhinu bil mukabbir. Anasema yule ambaye huwa anadai kuwa kila jambo ambalo halikuwepo wakati wa mtume, halikufanywa wakati wa mtume, hilo jambo tukilifanya sisi hivi sasa litakuwa halifai. Kila ambalo halikufanyika wakati wa mtume tukilifanya sisi halifai. Yule anayedai hivi, inakuwaje mtu kama huyu anaadhini, anasoma adhana kwa kutumia kipaza sauti, anasoma adhana kwa kutumia mic, anaikuza ile sauti, inakuwaje aifanye ibada kupitia kipaza sauti? Sasa hii hoja aliyozungumza hapa shekhe, na mimi nataka kuizungumza ili tupate faida kwenye jambo hili. Unajua sote tunafahamu misimamo ya kipuuzi ambayo wanayo wenzetu vikanzu nayo mawahabi ambao wameshapotoka, hilo liko wazi. Wao wanadai kwamba kila jambo ambalo halikuwepo wakati wa mtume hivi sasa likifanywa linakuwa jambo hilo halifai hata liwe zuri. Na haya tulishayasema huko nyuma, ni maneno ambayo wanayasema, lakini wanaenda nayo kinyume kivitendo. Yani wao wako kinyume na haya maneno yao, kwa sababu kuna mambo mengi wanayafanya ni uzushi, hayakufanywa wakati wa mtume wala wa masahaba wala wakati wa baada ya hapo. Lakini tu muhimu wao wanaangalia lile jambo limewafikiwa na mashekhe wao au halijawafikiwa. Si kwamba wanafuata hiyo kanuni ya kwamba kila kilichokuwa hakikufanyika wakati wa mtume hakifai. Hawafuati. Lakini hupiga kelele wakawakataza watu wasifanye maulidi kwa sababu mkusanyiko kama ule maalum wa kumsifu mtume hakuwahi kufanywa. Sasa leo niko katika mwendelezo wa kueleza yale mambo ya uzushi ambayo wao huyafanya tena ndani ya dini, lakini hunyamaza kimya na huyafanya kama ni sunna kwa sababu tu wameyakubali wao. Kwa sababu wao kanuni yao kile wanachokikubali wao huwa sunna hata kama ni bid'a, na wanachokiwafiki wenzao ambacho wao hawakikubali hata kama ni sunna huwa ni bid'a na ushirikina. Suala la kutumia spika katika kuadhini, kuswalisha ni bid'a, ni uzushi. Unajua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya hapo takriban karne kama 10 mbeleni, hapakuwepo na utaratibu huu wa mtu kusoma adhana akatumia chombo ambacho sauti yake inajirudufu labda mara 10 yake. Sauti badala ya kufika mtaa wa pili tu inafika sasa mtaa wa 10. Utaratibu huu haukuwepo kwa sababu hizo spika zenyewe zilikuwa hazipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alisema, almuadhinu yughfaru lahu mada sauti, yule muadhini huwa anasamehewa kwa mujibu wa sauti yake inapofika. Sauti ya muadhini, jamani tuelewane vizuri, kwa sababu hii hadithi mtu asije akaitumia kusema kwamba ndani yake ndo tunaweza kutumia spika kuadhinia eti kwa sababu ya hadithi hii. Mtume kazungumza upeo mwisho wa sauti ya muadhini. Sauti ya muadhini ni sauti ya binadamu. Sauti ya binadamu ya kawaida tunaijua mwisho wake ni wapi, hata kama atasoma kwa nguvu. Unapoweka spika sasa kwenye ile sauti, unatengeneza sauti nyingine ambayo sio ya yule mtu. Unaitengeneza sauti feki. Kwa hiyo ile sauti ya yule mtu unaikuza kutumia kifaa. Maanake unatumia sauti ambayo sio ya kawaida tena, sio ya yule mtu. Hilo lazima tukubaliane. Ni nani aliyetufundisha sisi tusome adhana kwa kutumia spika, tuzikuze sauti zetu ziwe kubwa sana? Ni nani katufundisha hivi? Wakati asili ya ibada hii ni kwamba mtu aadhini pale itakapofika sauti yake. Nikihoji swali hili, jawabu litakuja kwamba haji vipi bana? Kwani si ndo tunatumia kwa maslahi sauti ili iwafikie walio mbali zaidi, si ndo vizuri na ndo lengo la adhana, sauti iwafikie wa mbali? Hapa tutakuwa tumezungumza maslahi, bado hatujazungumza hiki katufundisha nani. Na kurejesheni nyuma, kanuni ya mawahabi ni kwamba kila ambacho hakukifanya mtume, hakikufanya wakati wake, hata kama kitakuwa kizuri, ndo kanuni yao, hata kama kitakuwa ni kizuri, hata kama kitu hicho kitakuwa na maslahi, hakifai. Inakuwaje tena kutumia spika katika ibada kama vile adhana ifae, halafu mtu hajaizungumza ile ile hoja ya maslahi kwamba eti sauti inafika mbali? Vipi maslahi hapa yafanye kazi wakati hili jambo bado ni bid'a? Tuelewane jamani, msimkanielewa vibaya. Si kwamba mimi napinga, hapana. Mimi mwenyewe msikiti naosimamia unasoma adhana kwa spika, Na vile vile mimi nalikubali hili kwa sababu sisi hatujajifunga kama walivyojifunga mawahabi. Sisi tunalitazama jambo lolote linalokuja jipya, jambo hili linaendana na linawafikiana na sheria ya Kiislamu au haliwafikiani, linawafikiana na ibada haliwafikiani, lina maslahi halina maslahi, tunaliangalia, tunalipima kwa mizani ya kisheria. Hatutazami tu kwamba kila jipya tulitupe, hatuna fikra hiyo potofu. Sasa mimi nakubali kuadhini kwa kutumia spika, nakubali, wala sina tatizo lolote, wala sina tatizo lolote, nakubali. Mimi natoa challenge hii kwa mawahabi ambao wao huwa kila ambacho hakikufanyika wakati wa Mtume hakifai. Asije akaja mbuzi yoyote wa kiwahabi akaja akaniambia hapa, unajua maslahi mashehe wetu wamelijuzisha hilo. Nataka mafundisho ya Mtume au masahaba au angalau hao salafu saleh ambao mawahabi sasa hivi wanajinasibisha nao kiuongo. Maana sasa hivi kuna Freemason washenzi ambao wanajinasibisha na usalafi, mawahabi wanajiita eti masalafi. Basi hata hao salafu saleh tuambiene tu ni salaf gani aliadhini kwa kutumia chombo ili sauti yake ifike mbali? Ni nani aliyefundisha hivi? Hii hoja ndo nataka ijibiwe. Yaani mtu asizunguke zunguke akaja akanambia kuna maslahi, kuna jambo zuri ni katika. Hapana, tupe hadithi, tupe ushahidi. Hujatupa ushahidi, tafsiri yake wewe unafanya bidaa pia, kuna mambo unayaingiza unayafanya kwenye dini, lakini kwa kuwa umeyakubali wewe yanakuwa ni mazuri na ni sahihi. Lakini mwenzako kwa hoja ile ile ya maslahi na kwamba hilo jambo analolifanya halipingani na sheria, kwa hoja ile ile wewe huwa unampinga na kumkufurisha na kumbidiisha kwamba yule ni mtu wa bid'a mpotefu. Hili jambo la kwanza, lazima tukubaliane kwamba kutumia spika kwa ajili ya kuadhini, pengine kuswalisha katika sala za Ijumaa ni bid'a, ni uzushi. Na hawa wahuni wa Kiwahabi mpaka kuswalisha wanaswalishia spika, tena za nje, wengine wanawasha misikiti mengine. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba hii ni bid'a, na hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuja kunijibu anionyeshe kwamba kutumia spika si bid'a. Hakuna. Jambo hili tunalolifanya katika ibada ni bid'a, lakini sisi ambao tunaamini kwamba bid'a tunaitazama na tunaipima kisheria kisha tunaipa hukumu yake, tunakubaliana na jambo hilo la kutumia spika, kutumia kipaza sauti katika kusoma adhana. Lakini hawa wenzetu tunataka watujibu, walipata wapi dalili ya kufanya hili? Na kwa wao kila jambo ambalo halikufanywa wakati wa Mtume ni bid'a. Wala mtu asije akaja akanambia hivi ni vitu vya kidunia, unajua ni kama vile gari ni. Hapana, sawa, spika ni kitu cha kidunia, lakini umeshakiingiza kwenye ibada, unaadhinia. Hili jambo la kwanza. Nataka nikuonyesheni tu kwamba hii mijitu miongo, hii miwahabi miongo, ni mijitu mizushi ambayo wala yale wanayodai kwenye midomo yao kila bidaa ni upotevu, ni mijitu miongo kabisa. Lakini jambo la pili nataka kuzungumza kuhusu hukumu yenyewe ya kutumia kipaza sauti au spika kwenye baadhi ya nyakati. Tunakubaliana sisi kwa upande wetu kwamba inafaa kuadhini kwa kutumia kipaza sauti, hakuna matatizo yoyote. Lakini kuna baadhi ya wakati lazima watu watumie hekima na busara na watazame maslahi. Kivipi? Sasa hivi kumekuja tabia ya kwamba mtu anaweza akawa yuko msikitini anasomesha darsa, anawasha spika za nje. Mtu anaswalisha swala ya tarawih mfano au swala hizi nyingine swala tano, anatumia kipaza sauti, spika ya nje. Hili jamani lazima tulitazame. Tulitazame kwa njia gani? Ikiwa watu wa hilo eneo ulipo msikiti wanaridhia, watu wa mtaa huo wanaridhia kutumiwa spika za nje katika darsa, katika kuswalisha, kwenye adhana. Adhana inachukua muda mdogo na ni muhimu, kwa hiyo hilo tutafanya tu. Ikiwa mtu inamchukiza mpaka adhana, basi ni hatari kweli, huyo hatutamshughulikia. Lakini kwenye vile vitu ambavyo vinachukua muda mrefu kama vile kusomesha darsa au kuswalisha, mambo kama haya ni lazima tutazame ile jamii inayotuzunguka ikiwa imeridhia, kwa sababu kuna baadhi ya mitaa wanapenda zile darsa zinazosomeshwa misikitini na wao huko nje wasikie. Kuna wengine wako nje, akina mama nyumbani, majumbani kwao, lakini wanaisikiliza darsa ya msikitini na wanasema hasa washeni spika za nje tusikilize darsa. Na pakiswalishwa, wakiwashiwa spika za nje, basi wanafurahi, wanasikiliza Qur'ani inavyosomwa na imamu. Kwa hiyo ikiwa wanaridhia watu wa mtaani, basi tunaweza kutumia katika kusomesha darsa na kuswalisha kwa kutumia spika za nje. Ikiwa hawaridhii na linawakera hilo, basi hakuna ulazima wa sisi kufanya hivyo. Na hasa hasa napozungumzia linawakera pale ambapo kuna wagonjwa baadhi yao, kuna watu ambao wako chini ya msikiti na spika za nje zina sauti kali, ile sauti inaingia sana ndani ya nyumba yao, Basi ikiwa wao hawaridhii hilo, hakuna ulazima wa sisi kusomesha darsa tukawasha spika za nje au kuswalisha sala zote tano kwa kuweka spika za nje. Hakuna umuhimu huo, hakuna ulazima huo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wao msikiti wao wakati wote spika za nje tu zinawaka, na mtaani kuna watu wengine wagonjwa na spika zina nguvu, sauti kali, chini ya msikiti kuna nyumba za watu. Kwa hiyo hili tunatakiwa tulitazame. Ikiwa watu wataridhia basi ni vizuri, lakini ikiwa watu wanaudhika basi hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Na wakati mwingine unajua, unaweza ukawa unasoma Qur'ani vile katika sala, uko nje watu wanapiga makelele, wanazungumza, hata hawana habari, hawasikilizi hasa hiyo Qur'ani. Na ukitazama ndani ya msikiti wenyewe safu moja au safu mbili, kuna umuhimu gani wa kutumia spika za nje?
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.